Alasiri njema popote pale ulipo unapotazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN, karibu sana. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu ishara Imeresha Uwiti. Tuanze Kibiko. Siku moja baada ya gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku na mwakilishi wa wanawake Leah Sankaire kurushiwa gesi ya kutoza machozi na maafisa wa polisi na kuzuiwa kuingia katika ardhi ya jamii ya Kibiko inayokumbwa na taharuki, baadhi ya viongozi wa Kajiado wamekosoa vikali viongozi hao wawili wakidai wanachochea ghasia. Katika kipindi cha wiki moja iliyopita, hali ya wasiwasi imekuwa ikitanda kufuatia zoezi la upimaji na ugawaji wa ardhi linaloungwa mkono na polisi huku likipingwa na baadhi ya wanachama. Mbunge wa Kajiado George Sunkuyia na viongozi wengine wamekemea viongozi hao wawili wakidai wanachochea ghasia kwa maslahi binafsi. Viongozi hao wamezitaka idara za usalama kuwakamata washukiwa wa ghasia hizo.
Katika Kajiado West sana sana zaidi ni watu wa Kibiko. Ile chakula yote ambayo inatolewa hapa yote ni hapa, na hakuna watu ambaye amelala. Na kama hata alikuwa na watu ambaye alikuwa analala njaa, tungeona akibeba unga, wabebe sukari, lakini yale ambaye yeye alikuwa anaenda kwenda kuchochea watu.
And I want to tell the police and of course the Inspector General of Police to take actions on any person who have taken the law into his own hands. They must be arrested, they must face the law, they must be prosecuted through the courts.
Sisi tumesema kwamba tukae na amani kwa sababu tulikuwa tu tunataka amani. Hakuna mtu hajapewa shamba yake ama title yake. Na kama kuna mtu amekosa, aende kwa komiti tafadhali, kwa sababu kila mtu atapewa haki yake.